Aya bana, mambo vipi? Nsele kutoka Mbula Media na leo kwenye soko ya Burundian Market. Tumeweza kukutana na mfanyabiashara wetu ambaye ana machache ya kutuambia. Sister, vipi?
Poa.
Unaitwa?
Naitwa BENINYE.
Sasa unafanya biashara gani hapa sokoni?
Mi nauza samaki.
Unauza samaki.
Yes.
Na nini kingine?
Ni samaki na biashara, kama tunapata vitu zingine zenye tunaweza langua, tunalangua pia tunauza kama makabeji, mahindi, viazi, ndizi, yani chochote kile tu kinaweza kuwa karibu, miwa, mtu ananunua na pia anauza hapo hapo.
Na unaweza tuambia nini kulingana na biashara yako hapa soko Burundian, jinsi unavyoifanya? Je, inaendelea sawa ama inayumba kidogo?
By the way, nyakati zote huanga kuna time inakuanga sawa, kuna time pia inakuwa noma yani. Kama hivi madeti za kumaliza mwezi hivi inakuwa unakuta mambo ni vibaya sana. Pia za kuanza mwezi pia ni vibaya, lakini kifika hivi 15 kwenda juu hapo kidogo maneno inakuwa sawa. Yes.
Na ulianza biashara hivi toka mwaka gani?
2021.
2021. Na kuanzia hiyo 2021 wewe umefikia kiwango gani ama umeona biashara yako imepanuka kivipi yani?
By the way, mtu anaanza polepole, lakini saa hizi si vibaya sana. Si vibaya.
Na si vibaya kivipi yani? Unaweza ukatuambia?
Yani kuhusu kimaendeleo venye mtu anafanya biashara, mtu unapofanya biashara lazima ufaidike. Sasa ile time ile nani faida ndo unawekea juu, japo kwa mtu afaidiki mingi, mtu anafaidika faidika tu kidogo kidogo ili kujiendeleza kimaisha.
Na hapa soko Burundian, wewe unaona soko iko sawa kulingana na biashara yako unayoifanya?
Soko iko sawa, soko iko sawa, sema tu hali za watu ndo haziko sawa, kwa sababu unakuta kipindi kimoja mtu anapata pesa, kingine unakuta unakuja soko tangu asubuhi mpaka jioni na hujatoa kitu chochote ama uuzishe, ndio sasa unaanza kujifikiria venye uchumi umeshuka.
Na kitu gani ambacho unakuwaga unapanga biashara yako haje ama unapanga kivipi mpaka wateja wako wapendezwe na biashara zako?
Kuna venye unakaribishanga makastoma wanavutiwa na venye umewakaribisha, pia kuwaongeza, alafu una smile, vitu kama hizo, ndio unawabongesha hadi story wanacheka, yani unawavutia na wao wenyewe wanakupenda sana, pia wanakuja kukusholea kwa wingi.
So biashara kwako wewe hapa hakuna competition yoyote kibiashara kulingana na wewe una samaki, mwingine ana samaki na mwingine ana samaki na samaki ni aina hiyo hiyo moja. Je, competition hapo inakuwaje? Wewe unaona inakaa sawa ama vibaya?
By the way, competition kwa biashara haiwezi kosa, lazima competition ukuwe juu. Kama hakuna competition kwa biashara, hakuna jinsi unaweza uza.
Sasa huwezi uzaje na una competition?
Competition ni lazima ikuwe kwa business, kwa sababu bila competition kwa biashara, we mwenyewe hautojiamini. Kwanza utasema sasa hii kitu yenye mimi nauza mwenyewe hapa ni nini sasa? Ni sumu ama nini? Kwa sababu hakuna mtu mwenye competition ni kitu ya maana, kwa sababu wakati mna compete na wenzako ndio utakuwa tena na ile furaha ya kuwaitisha wenzako. Sasa kama unaona competition, customer anakuja, unaanza kumuongelesha venye unataka, kwa sababu ni wewe peke yako.
Oh. Sasa hizi biashara zako waga wewe unazitoaga wapi? Yaani mnafanyaga connection na hao watu wanaozileta biashara hizi ama tu mnakutaga gari imesimama mnaenda kurangua?
By the way, kuna kipindi mtu anaenda kulangua mahali kama hivi, wamoja kati yetu wametoka Kakuma kulangua mikeke hapa. Samaki nazo pia kama mtu amezileta, simu zinapigwa, tunaingia huko ma community kunini kurangua, alafu tunaleta soko.
Oh. Na hapo si mnatumia transport ndefu sana.
Hapana, tunatumia tu mguu. Lazima tujitolee. Katika maisha lazima tujitolee.
Sasa unaweza ukashauri nini wafanyabiashara ambao bado wako chini na wana malengo ya kufikia sehemu ambayo wewe umeshafikia? Unaweza ukawapa mashauri gani?
By the way, katika mashauri yenye naweza kuwapea, Ni kukaza roho na kuvumilia, kwa sababu business sio kitu kawaida. Mara unaweza kuifanya ukute umehomba, mara unaweza fanya ukute umefaidika ama umetoa zile zako tu, alafu sasa kwa sababu umetoa ile yako unasema Mungu amenisaidia, wacha niachane na hizi vitu. Sio hivyo. By the way, mtu inabidi ajikaze, atie ile roho ya kujikaza kabisa, aendelee, kwa sababu unapoviacha hapo unakuwa umeshindwa, na tena ungeendelea tu kidogo, yani Mungu angekusaidia na ufaulu.
It means ni kufight sana.
Yes.
So umesema kwamba wewe kwani umewahi omba, yani umewahi kosa faida?
Yes, sio mara moja, hata sio mara mbili. Kuna time unauza biashara na zile zako zenyewe zinaenda kabisa, hauwezi pata hata kidogo, ila hali tu unarudia unarudia hiyo hiyo tu, yani mpaka time utakuja kupanda.
So unawashauri wa mama wasikate tamaa.
Yes, wasikate tamaa.
Guys, kama mlivyoweza kusikia ni sister yetu hapa ametuambia kwamba anawaambia nyinyi wa mama wauzaji ya kwamba msikate tamaa wakati unafanya biashara kuna kushuka na kupanda, na wakati umepata kipato shukuru Mungu, na ukikosa pia shukuru Mungu na usikate tamaa, endelea na Mungu tu atakufungulia. So guys, usikose kulike, kufollow na kusubscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.